Mke wangu, naona vijana wamefika kwa ajili ya usahili, ila mimi nimeitwa wizarani mara moja. Kwa hiyo naomba unisaidie kuwafanyia usahili na uhakikishe tunapata kijana mtiifu na mwenye bidii katika utendaji wa kazi.
Sawa mume wangu.
Vijana wangu, mimi nimepata dharura kidogo, hivyo mke wangu ndo atakayewafanyia usahili. Kwa hiyo naomba mumpe ushirikiano wa kutosha. Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
Ehe, kwa hiyo nyie ndo mnahitaji kazi hapa sio?
Ndiyo madam.
Sasa wewe Malaika, utaweza kupandisha mchanga gorofani kweli?
Lakini sisi hatukuambiwa kuwa tutafanya hizo kazi za kupandisha mchanga ghorofani. Maelezo yalikuwa yanasema nafasi hii ni kwa ajili ya kuwa msimamizi wa wafanyakazi wa ujenzi pekee.
Ni nani amekudanganya? Kwa taarifa yako, hii kazi lazima uwe unapandisha tofali na mchanga pia, kwa sababu wewe kama kiongozi unapaswa kuwa mfano kwa wafanyakazi unaowaongoza.
Sawa madam, nitajitahidi.
Hakuna cha kujitahidi bwana, wewe tukikupa hii nafasi najua kabisa utaharibu kazi. Kwa hiyo naomba tu uondoke.
Lakini madam, mbona bwana Steve hakuniambia kuwa sistahili kufanya hii kazi kabla hajaondoka?
Kwa hiyo unataka kubishana na mimi?
Hapana madam, sibishani na wewe, ila nilikuwa nauliza tu.
Sasa kama hubishani na mimi, naomba uondoke ili nipate nafasi ya kumfanyia interview mwenzio. Alex, nimependa sana jinsi unavyoonekana mtanashati.
Asante sana madam.
Okay, sasa mimi nimemfukuza Malaika ili wewe upate hii nafasi kwa sababu nakuona kabisa inakufaa.
Nashukuru sana madam, lakini hakukuwa na ulazima wa kumfukuza Malaika. Mimi nadhani ungetufanyia wote usahili ili kukamilisha taratibu za kampuni.
Achana na taratibu za kampuni, mimi nimesha kuchagua wewe.
Ni sawa, lakini
Lakini nini bwana, hebu ondoa wasiwasi. Hii kampuni ni ya mume wangu na ananisikiliza kwa kila ninachomwambia.
Sawa.
Ila nina ombi moja tu Alex. Mimi nimekupa hii nafasi kwa sababu umenivutia sana. Hivyo nahitaji uwe mpenzi wangu.
Hapana madam, haitawezekana.
Sikia nikwambie Alex, naomba unikubalie ombi langu na kuahidi ukiwa na mimi utafaidi vitu vingi sana kwenye hii kampuni.
Kama unanipa hii kazi kwa sababu hiyo, ni bora Bwana Steve aje atufanyie usahili upya.
Unataka Steve awafanyie usaili upya? Hivi wewe una akili kweli? Yaani unataka mume wangu aone kwamba sijui kufanya kazi? Kwa kweli hilo haliwezekani Alex.
Hapana madam, sijamaanisha hivyo, ila mimi ninachohitaji ni kupata hii kazi kihalali, kwa sababu sitaweza kutoka na wewe kimapenzi wakati mume wako ni bosi wangu.
Sikia Alex, mimi ninakuhakikishia tutafanya siri na mume wangu hatajua chochote.
Hapana, sitaweza madam.
He, unafikiri na kubembeleza? Kama hauwezi kuwa na mimi basi ondoka, tutafute watu wengine.
Sawa. Alex, mmeshamaliza usahili? Ndiyo mkuu, tumeshamaliza. Sawa, basi naomba turudi ofisini. Sawa.
Oh, mume wangu umerudi.
Ndiyo, vipi hawa umeshamalizana nao?
Tayari nimeshamalizana nao, lakini hakuna anayestahili nafasi hii kati ya hao. Nadhani ni bora tutafute wengine.
Cha usiku usijifanye mjanja. Kwa taarifa yako, hii ofisi nzima ina kamera na nimeona kila ulichokuwa ukikifanya.
Lakini mume wangu.
Lakini nini? Yaani mimi nimekupa kazi usimamie, halafu unataka kuniharibia ofisi yangu?
Hapana mume wangu, sikuwa na maana hiyo. Kwa mfano Malaika, niliona hii kazi haitamfaa kwa sababu kiongozi lazima awe mfano kwa wafanyakazi wengine. Na kama unavyojua kuna muda angehitajika kupandisha tofali gorofani na nikaona hataweza hii kazi kutokana na jinsia yake.
Sawa, labda tuseme kweli Malaika hawezi hii kazi kutokana na jinsia yake. Ehe, na sababu iliyomfanya Alex akose hii kazi ni ipi?
Tatizo la Alex ni mjuaji sana.
Yaani mimi naleta vijana kwa ajili ya usahili, wewe tamaa zako zinakufanya uwanyime kazi. Tena bila aibu, unataka kumlaghai huyu kijana ulale naye ili umpe kazi kwenye kampuni yangu, hali ya kuwa unajua kabisa kuwa wewe ni mke wangu.
Steve, naomba unisamehe, nilikuwa namjaribu tu ili nione uaminifu wake kwako.
Sihitaji majaribio ya kijinga ofisini kwangu. Kwanza ile video ilikuwa inaonyesha kabisa kuwa unamtaka huyu kijana, kwa sababu ulitaka hadi kumkisi ila akakataa.
Naomba unisamehe mume wangu, na kuahidi hili kosa halitajirudia tena.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako cha usiku, na kuanzia leo ndoa yetu imevunjika. Hapa namsubiria mwanasheria afike ili nikuandikie talaka yako. Na hawa vijana nitawaajiri wote. Mmoja atachukua nafasi yako na mwingine atasimamia ujenzi.